الله أطلبك يا خير والي، جد علينا بأكبر عطية.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tuko katika kuelezea aya ya ayyuhalladhina amanu, ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yozungumza na kila muumini. Na siku zote waambiwa, ukisikia aya inasema ya ayyuhalladhina amanu, tegea sikio, kuna maamrisho au kuna makatazo. Na mimi nazungumza na nafsi yangu na nazungumza na kila ambaye kwamba yuanisikiliza wakati kama hunu, ategee sikio, asikize Mwenyezi Mungu anatuambia nini. Anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mlioamini. Naam ya Rabbi, sisi tumekuamini ya Rabbi, tuthibitishe katika imani ya Rabbi. Kunu, kuweni. Mungu anataka sisi tuwe na jambo gani? Qawamina bilqisti, ni wenye kusimama kwa uadilifu, yani ni wenye kufanya uadilifu katika kila jambo letu na kuwasimamia wengine wafanye uadilifu katika kila jambo lao. Shuhadaa lillahi, tena muwe ni wenye kushuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi mumeambiwa musimame kwa uadilifu na muwasimamie watu kwa uadilifu. Tena ushahidi hunu mkiutoa, walau ala anfusikum, huko kuusimamia uadilifu hata kama ni kujisimamia nafsi yenu, hata we mwenyewe, ya wakati inapokuwa jambo ni lako we mwenyewe, iwe utakuwa mwadilifu hata kwa nafsi yako. Awil walidaini, au ule uadilifu ule iwe ni juu ya kufanya jambo juu ya wazazi wawili, lazima uwe mwadilifu. Ni makosa leo iwe wewe kama kiongozi au si kiongozi, jambo akilifanya fulani amefanya makosa, kulifanya wewe haiwi ni makosa. Jambo amelifanya mzee wa fulani ni makosa, akilifanya mzee wako si makosa. Hii ni makosa, hii ni dhulma, hii sio uadilifu. Iwe mimi leo nitakuwa nayezungumza mabaya yanapofanywa na kina fulani, lakini mabaya yanapofanywa na wangu mimi nayanyamazia. Makosa ni makosa, ni makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillahi walau ala anfusikum au alwalidaini wal aqrabina. Iwe ni wazazi wamekosea, uslubi wa kuzungumza, uslubi wa kueleza, hiyo ni kitu tofauti. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'idha, tumia hikma wakati mahala panatumika pahitaji hikma. Bila mawaidha, tumia hikma bila mawaidha. Wal mau'idha, tumia hikma mahali ikiwa hapahitajiki, haitoshi hikma tu mpaka na mawaidha, tumia mawaidha, lakini hikma itangulie. Mwenyezi Mungu atuambia bil hikmati, mawaidha yatakiwa dawa ila Allah yatakiwa hikma, kwamba kuna mahala ikiwa yahitajika utumie dawa bila ya mawaidha, kwa hikma tu, we mwenyewe uslubi, ishara, bila ya mawaidha yoyote tumia. Wal mauidhati alhasana, ikiwa ni hikma peke yake bila uzungumzaji haitotosha, tumia mawaidha baada ya kutumia hikma, na mawaidha yawe ni mazuri. Lengo iwe na madhumuni ni kuelezea tatizo au ni kuelezea suluhisho, bila kumwelezea ni nani wala ni fatani wala ni faltan wala ni allan. Mimi sitaki kuelezea alofanya ni abd, wala sitaki kuelezea alofanya ni dad. Mimi natakalo kuelezea limefanywa ni jambo ni makosa. Kwa hiyo kunu qawamina bilqist, kuweni ni wenye kujisimamia mwanzo nyinyi wenyewe na kuwasimamia wengineo kwa uadilifu. Hili ni kosa, hili ni kosa, hili ulilialiji namna gani? Kosa lenyewe hili lam yantashir ba'd, alolifanya ni yeye tu, hakuna aloelewa, alojua kwamba kuna kosa fulani limefanyika.
Mimi nalielezea kama kosa, namuelezea huyu kama kosa ili asirudie. Ni kosa lafanywa na jamii, muhimu ni kueleza, ni kuifahamisha jamii kwamba hili jambo ni kosa. Ala sabili lmithali, nikupe kama mfano uliokuwa karibu. Hivi sasa watu wazungumzia mathalan masala ya kuwa hijabu ni hivi, kukatazwa hijabu ni hivi, haifai sijui ni hivi, lakini tuangalie kwa ndia iliyokuwa ya upanufu. Asli sisi tumekatazwa hijabu mahala gani? Shuleni. Leo ni wangapi wasovaa hijabu nje ya shule? Hawa tumewaelezea nini? Tumekuwa wakali, shule moja tu imekataza hijabu, tukawa wakali kwa ile shule. Kwa nini yamkosesha Muislamu uhuru wa dini, uhuru wa kuabudu? Lakini ni wangapi waliokuwa Waislamu hawataki hijabu na hatukusema wameuvundia Uislamu haki yake, wameuvundia Uislamu heshima yake? Au ni ruhusa mtu kukatazwa uhuru wa dini? Si ruhusa mtu kukatazwa uhuru wa dini, lakini ni ruhusa mtu kuivunjia heshima dini. Ingekuwa tuambie wale wanawake, kubalini moja katika mawili, ima vaeni hijabu kama hijabu, au msivae hijabu, tujue nyinyi si watu wa hijabu. Lakini isiwe leo mtoto akiinukia hajui hijabu ni hii au si hii. Na sote twajua lengo la hijabu ni kufinika kichwa kizima. Kwa hiyo kunu qawamina bilqisti, lazima tuwe na uadilifu, tusiangalie leo ni fulani chapa tumzungumzie, ikiwa ni jambo fulani tulinyamazie. La, sawa lizungumzwe hata kama ni nani. Leo tuangalie matatizo tulionayo ya watoto kutosoma dini ya Kiislamu. Sisi twasema kwamba wamekatazwa kuvaa vazi la Kiislamu, lakini hatuoni kwamba shule zimekataza watoto kusoma masomo ya Kiislamu, baadhi ya shule. Na pengine utasema kwamba tuna integration, lakini integration ni madrasa yenye shule au ni shule yenye madrasa? Hiyo integration unayoitaja wewe ni shule ina madrasa au ni madrasa ina shule? Ujue unachokitanguliza ndicho kinakuwa ndio msingi. Siku zote unachokitanguliza ndio kitakuwa ndicho msingi. Unaposema nataka chakula na kinywaji, kinywaji ni cha kuteremshia, lakini unasema mimi nataka kinywaji, kama utaleta na chakula haina neno, maanake yeye main ni kile kinywaji. Kwa hiyo zetu ni skuli zimetiwa tu na madrasa kidogo, kwa sababu si madrasa hatuhitaji sana, sababu dini ya Kiislamu hatuna haja nayo sana, kidogo inatosha. Hii ndio ukweli. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kunu qawamina bilqist shuhadaa lillahi walau ala anfusikum, tuweni wa kweli sisi Waislamu kuzungumzia matatizo yetu, tusingoje mpaka mtoto anapokatazwa hijabu shule ndio Waislamu wanakuja sasa. Media zote zinazungumza. Leo Waislamu wamekatazwa kwenda kusoma madrasa asubuhi, na Mungu amjazie kheri, waziri wa elimu alitoa nafasi akasema watoto wasiende shule kabla ya saa 2. Ni watoto gani wasioenda shule kabla ya saa 2? Watoto saa 12 wanapelekwa shule. Zamani watoto, sisi tunakumbuka zamani watoto mwanzo wakienda madrasa mpaka saa 1 wanatoka madrasa, saa 1 ndio wanatoka madrasa, wanaenda kunywa chai, saa 1:30 wanashika njia wanaenda zao shule. Saa 2 kasorobo wameshafika shule. Kule kwetu kwa sababu tunatumia miguu. Kwingine kila mmoja atakisia kivyake, lakini at least anapata mwanzo kifungua kinywa, anafungua na Qur'ani. Leo watoto hawasomi dini na shule zimekuwa ni mpaka saa 3 ya usiku. Na wafanye investigation, waziri mimi nampa challenge hiyo, waangalie shule watu wanasomeshwa mpaka saa 3, na yeye alisema saa 11 hiyo imekwisha. Wasema ni tuition tu, enough enough. Yule mtoto pia anataka bongo afanye nini? Apumzike. Lakini hakuna anaolisema hili. Hii sio uadilifu. Uadilifu ni kuangalia mpangilio, mfumo kamili unaofungamana na Uislamu.
Uislamu si hijabu peke yake. Uislamu kwanza ni dini. Yo ingekuwa sisi kweli tuna hamu na hijabu, tungepeleka watoto wetu shule ambao kwamba tunajua shule hii misingi yake imeandikwa si jina la Kiislamu. Hizo shule za Kiislamu zatakaziangaliwe. Hatuko huko, lakini tuko katika kuelezea tuweni waadilifu hata katika nafsi zetu. Wakati tunataka kukataza jambo, tusiangalie kwa sababu fulani ndo ameanza kuingilia, fulani ndo ameanza kusema sema, ndio tuanze kumchapa. Kumbe sisi wenyewe kitambo tulikuwa nyuma, tulikuwa tunahitaji tuambiane. Walau ala anfusikum au alwalidaini, hata lile kosa likiwa litatokea, litapatikana kutokamana kwa wazazi wenu, pia mwataka msimame kwa uadilifu. Njia ya kuzungumza nao, njia ya kuwaelezea, wasimamie kwa uadilifu wazazi wako. Unaona wazazi wanavyofanya si sawa, waeleze. Hata unapoona wazazi wanakuthamini wewe zaidi kushinda ndugu zako, na ndugu zako wanastahiki kuthaminiwa, juu yako uadilifu ni kuambia baba, na yule ni mtoto wako, mama, na yule ni mtoto wako. Kwa nini? We kama na wewe hutaki, we lako ni kufanya uadilifu. In yakun ghaniyan au faqiran fallahu aula bihima. Mwenyezi Mungu sasa hapa tunatanabaisha, asema kuna watu wanaacha kufanya uadilifu kwa sababu huyu ni tajiri, nikimwambia bwana nitakosa kupewa, huyu maskini nikimwambia nitamvunja nguvu. Kiwa uadilifu kufanya ni kumwelezea jambo alifanyalo, ni kumkataza alifanyalo, ni kumpongeza alifanyalo, lifanye hilo. Isikufanya umaskini wake usimkataze, isikufanya umaskini wake usimpongeze, na kadhalika tajiri. Isikufanya utajiri wake ukaogopa kumkataza, mweleze kwa billati hiya ahsan. Isikufanya utajiri wake ukakataa kumpongeza. Tajiri akifanya zuri mpongeze na umuombe Mungu. Tajiri akifanya baya, eleza ubaya wa tajiri analolifanya. Si lazima mueleze yeye, eleza matajiri ni kadhaa, matajiri ni kadhaa, eleza in general. Na maskini wakifanya kadhalika, usiogope kuelezea. Ukiweza kumfuata baina yako wewe na yeye ni bora zaidi. Ila ikiwa lile jambo unaona analifanya fi malain, mbele za watu, hapo khalas, lazima watu wajue kwamba hili lifanywalo si lazima kusema alolifanya tajiri fulani. Baadhi ya matajiri wana tabia ya kufanya kadhaa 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 kadhaa, na hii haifai katika Uislamu, na hili halifai katika jamii, na hili halifai katika mujtama. Baadhi ya maskini wana tabia ya kufanya kitu kadhaa kadhaa kadhaa, hii haifai. Mwenyezi Mungu asema tusiutunge utajiri wala tusiutunge umaskini. In yakun ghaniyan au faqiran fallahu aula bihima, Mungu ni bora zaidi. Kutunga utajiri na umaskini, yeye ni bora zaidi. Fala tattabi'u lhawa an ta'dilu, musifuate mapenzi yakaacha kufanya uadilifu. Hatari sana. Tukaajili kwa ajili ya mapenzi, napenda huyu nkabila langu, huyu jamaa yangu, huyu rafiki yangu, huyu sahiba yangu, huyu mfadhili wangu, huyu mfanyikazi wangu, tukaacha kuwafanya uadilifu. Mwenyezi Mungu atuambia fala tattabi'u lhawa an ta'dilu. Subhanallah. Angalia namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arakiz, anatuelezea in deep namna gani twatakiwa tuwe ni wenye kusimamia uadilifu. Aya ya pili inafanana na hii lakini inatofautiana katika siyaki, namna ya kuelezea. Hii inatuambia kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqist. Aya ya kwanza ilituambia kunu qawamina bilqisti shuhadaa. Aya hii imetanguliza kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqist. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kubadilisha hizi ibara mbili au kubadilisha mpangilio wake, yatuonesha namna gani alqiwama wa shahada yajibu an takuna biladli lillah, kule kusimamia usimamiaji na kule kuwa ushahidi, ushahidi lillahi, ushahidi kwa uadilifu, yatakiwa iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alqiwama wa shahada yatakiwa an takuna biladli walillah, kule kusimamia iwe ni kwa uadilifu, kadhalika Ule ushahidi kuutoa iwe ni kwa uadilifu. Na utakuta kuna watu wafanya uadilifu si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wafanya uadilifu sababu akimbia jina lake lisiharibike. Atafanya uadilifu akimbia kazi yake asiikose. Afanya uadilifu ili apandishwe cheo. Afanya uadilifu ili aonekane yeye ndo hakimu bora. Afanya uadilifu sio kwamba ataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, hawa wote sio malengo. Lengo ni mtu afanye uadilifu kwamba maksudiwa na malengo ataka apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ujue Mwenyezi Mungu haswa ametuamrisha kwamba kutukua uadilifu ni lazima. Ni lazima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna Allaha yaamuru bil adli. Mwenyezi Mungu huamrisha tufanye uadilifu, kama alivyoamrisha tuswali, kama alivyoamrisha tufunge, kama alivyoamrisha tuhiji, kama alivyotuamrisha tutoe zaka. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna Allaha yaamuru bil adli, Mwenyezi Mungu aamrisha kufanya uadilifu. Uadilifu ndio mizani peke yake ambayo kwamba ikitabikishwa kisawasawa, basi mambo yote yatakuwa yamekuwa sawasawa. Uadilifu yatakiwa usimamiwe uadilifu katika kila nyanja. Kila nyanja zatakiwa uadilifu usimamishwe, hakuna mahala maalumu. Katika tatizo ambalo kwamba lapatikana, kuna watu hufanya uadilifu katika mahala fulani, mahala fulani wasifanye. La, uadilifu watakiwa kila mahala. Na ndio ukaona Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu asema, lau kuna ngamia atateguka, basi nitakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu, kwa nini hukutengeza barabara? Sikufanya uadilifu katika kuzisimamia zile barabara. Leo angalia magari mangapi yapata ajali, tatizo ni barabara. Wao sema tatizo ni mbio, tatizo ni barabara. Huu ndio ukweli. Kuna sehemu watu waenda mbio kushinda kwetu na husikia ajali, sababu barabara za kubali. Ukitokewa na pancha una alternative barabara 5 6. Hapa barabara ukitokea alternative mawili, ima utoke nje ya barabara ama uliingie gari mwenzako. Sasa Sayyidina Umar bin al-Khattab, kiongozi wa Kiislamu, angaliani viongozi walivyokuwa wameshika dini, namna gani uongozi wa kufanya wewe ujue umuhimu wa kufanya uadilifu. Asema lau ngamia atateguka barabarani aanguke chini, mimi nitakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa nini uliacha barabara iwe ni yenye mashimo mashimo? Sayyidina Umar alikisema, natamani kama mamangu hakunizaa kwa kupewa huu uongozi, kwa sababu najua vipi nitakwenda kuuliziwa juu ya uadilifu. Sayyidina Umar bin al-Khattabi akimweka mtu kumwambia, bwana wewe ndio utakuwa gavana wa sehemu fulani, kisha umuuliza akimwambia, utafanya nini wanapokujia watu wakakuletea mwivi au mtu ima mwivi ameiba kwa siri au jambazi amechukua kwa nguvu. Yani kama mimi nikuchukue wewe Zaidi, nikwambie bwana wewe sasa ndio utakuwa gavana wa Lamu, sawa sawa. Kisha nimuulize, haya nambia, utakapoletewa mwivi wewe ukaletewa na jambazi utamfanya nini? Huyu asema, huyu gavana yamjibu Sayyidina Umar, nitamkata mkono wake. Utamkata mkono? Asema kwa nini? Nitamkata mkono kwa ajili ameiba. Sayyidina Umar amwambia, basi jua na mimi anaponijia mtu kutoka kwenye kaunti yako akanambia mimi nina njaa au mimi sina kazi, nitakukata wewe mkono, kwa sababu hawezi iba mtu kiwa atakuwa anapata kile atakacho. Ya nini aibe kiwa hii ndio ilikuwa fikra kwa watu, ingawa leo waibao mingi matajiri, na tatizo huwa haambiwi ameiba, huambiwa ana scandal. Maskini Akiiba kitu ndo uambiwa mwizi ule. Tajiri akiiba uambiwa ana scandal. Subhanallah. Angalia watu wamekuwa huiba mapesa ya jamii bila kuogopa. Nini? Hakuna hata mmoja aloiba pesa za jamii amewahi kufungwa. Ni mtu akiiba mwenyewe individual, mtu maskini maskini, nini atapelekwa kotini akafunguliwe mbali. Lakini mtu utasikia ameiba mamilioni na mamilioni, milioni 600, milioni 800, milioni 2000. Kisha uambiwa ni computer error, sijui uko na scandal siku zote hela. Mtu aloiba 5,000 ushuhuda umepatikana. Mtu ameiba laki mamilioni kwa mamilioni, ushuhuda hauonekani, umepotea. Sasa Sayyidina Umar anamwambia, mtu akinijia katika watu wako akanambia kwamba yeye ana njaa, nitakukata wewe mkono, kwa sababu ilikuwa ni jukumu lako uwahakikishie kila mmoja amekula, kila mmoja amepata kitakiwacho. Tuangalie namna gani Sayyidina Umar alimpa huyu gavana wake wasia wa kusimamisha uadilifu, na natija ya uadilifu ndio inaondosha matatizo katika raia, katika wale wafuasi. Insha Allah taala, usiende mbali na TV yako. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
يلا أطلبك يا خير والي، جد علينا.